Mama pamoja na watoto, ulezi ni pande mbili. Bila ya ulezi ukasaidiwa na mwenzio inakuwa ni shida, na ndio maana udhalilishaji unatokea jamani. Kila bila udhalilishaji ina, bila udhalilishaji ina. Mheshimiwa, baadhi ya watoto hapa niliwauliza, baadhi ya kina mama hapa walitoa maelezo yao, yaani nikavutiwa. Wengine wanasema kwamba akirudi kwenye mihangaiko, akiingia nyumbani, basi mtoto akimwambia kitu tu anamtolea ukali, hazungumzi naye, hataki kujua sa maana ndo kashachoka. Na hiyo sio wao tu, hata na sisi kama viongozi, ukirudi huko taabani, unakuwa wakati mwingine ushasema tayari nini, bora nikiingia ndani nataka kurelax, unajifungia ndani. Kumbe ile ni athari kwetu na athari ya kizazi chetu. Kwa hiyo hapa hata mimi mwenyewe nimesoma, mkurugenzi wangu kasoma, na viongozi wote nilofutana nao kwamba kumbe tunatakiwa na mafunzo hata na sisi tuwe tuna sehemu ya kushiriki. Majukumu tu ndio yametufanya nini, yametubana, lakini kumbe tunatakiwa tuelewe hichi kinachoendelea. Kaka yetu Deogratias, hebu mfanye siku moja mtuite kama viongozi, mtupe session kama hizi. Lichukue hilo katika mradi wenu. Leo unasema leo katibu mkuu nakuja kuzungumza na makatibu wakuu wa wilaya na kuwekeni pamoja. At least mupate ABCD ya mafunzo haya ili tukirudi nyumbani stress zetu tusizitoe ndani ya familia.
Mimi nipo tayari muda wowote, wakati wowote, na sio kwa sababu tu labda nalazimishwa au nini, hapana, ni kwa sababu ni sehemu ya majukumu yangu. Kwa hiyo nitatekeleza wajibu wangu huo na nipo tayari wakati wowote.
Kwamba katika kutatua matatizo haya tusisubiri mpaka tatizo lishatokea tukaanza sasa kufutana na wavuta unga, kuwatafuta wabakaji, kuwatafuta wezi na majambazi na kadhalika. Hapo itakuwa we are already late, tushachelewa. Tunachotakiwa kufanya ni kuzuia tatizo kabla halijatokea. Tukikaa wizarani, ofisini, sijui wapi, tukisema mengi, tukiandika matabu mengi, hatutufikisha popote pale. Lazima tuje huku chini tuzungumze na watoto na wazee, kwa sababu huku ndo kwenye mabadiliko. Vyovyote vile ukianza intervention, ukianza kuchukua hatua wakati watoto katika aji zetu hizi tunazoona hapa, tunatarajia sana kwamba yale ambayo tunazungumza na wazazi wao, tunawazungumza na wao, yatakuwa na athari kubwa sana katika maisha yao kuliko kusubiri washakuwa wakubwa, matatizo yashatokea, alafu tukaanza kutafuta nani mchawi. Tutakuwa tumechelewa tayari. Ndio dhumuni kubwa la mradi huu, na huu ni mradi pekee ambao unawaweka wazazi na watoto kwenye meza moja.
Kama vile miamvuli, rainboot, flip chart na marker pen. Kwa kweli changamoto hizi zilikuwa zinaturejesha nyuma, kwa sababu kipindi kama hichi unakuta unapata shida kufika ile sehemu ya kwenda kusomeshea. Pamoja na hivi vifaa vya kusomeshea kama flip chart, marker pen tuliweza kuzipata, lakini zilichelewa. Lakini changamoto nyingine, ushirikiano kuwa mdogo na wengine kujitoa kabisa kwa baadhi ya walezi katika vipindi. Kuna baadhi ya walezi nadhani hawakuwa na uelewa mzuri, waliona hili jambo labda haliwafai au hatujajua tuna tatizo gani, kwa hiyo mwisho wa siku wakawa wamepotea, hawaji tena. Lakini changamoto nyingine, kuwafata wazazi na walezi majumbani kwao. Katika huu mradi wetu kuna kipengele kwamba mzazi labda anapokuwa hahudhurii katika darasa, tunapaswa tumfate kwao, tuweze kwenda kumwelimisha hii elimu. Lakini unakuta muda mwingine unamfuata yule mlezi pale anapoishi humkuti, au unampigia simu humpati. Kwa hiyo ni changamoto kuweza kumpa ile elimu.
Kwamba nimepata mengi yanayohusiana na malezi na familia, mahusiano na familia. Tayari nilikuwa nakutana na watoto wangu, tunakaa pamoja, tunajadiliana, tunapeana utaratibu na tunafahamishana kuhusiana na taratibu za kifamilia, tunasaidiana kazi, tunatunga sheria za nyumbani za kaya, tunatunga, tunafahamiana vizuri, muda wa kurudi nyumbani tunapeana mzuri, Na kisa cha kufanya kuwa kwamba hamkutuona wengi wanaume katika zoezi hili, wengi sana walifikiwa wanawake.
Kwa tunashukuru kwamba sasa hivi watoto wetu wanatusikiliza sana kupita maelezo. Na pia vile vile wanaume hawakuwa rahisi sana kutuelewa kwenye kusaidiana kazi. Lakini sasa hivi tunashukuru baada ya kupata mafunzo tumeenda kuambia waume zetu ndani ya majumba kwamba hizi kazi zilokuwa ni ngumu wanastahili kutusaidia. Na ndio maana sasa hivi kidogo afadhali, ingawaje haijafikia sa kiwango cha kuwa wanafanya zile kazi tunavyotaka sisi, lakini wanajitahidi.
Na nimejifunza toka nilivyoanza, nilikuwa sijui kitu chochote. Sasa hivi nimejifunza mengi. Tunatakiwa tuwasikilize watoto na sisi tuwasikilize wazazi. Mzazi akikukataza kitu unatakiwa usikie. Na mzazi, mfano mtoto kapatwa na tatizo, anatakiwa akija akakufuata, mzazi kwanza usikilize. Huenda linaweza likawa ni tatizo ambalo linaweza likamwathiri mtoto.